Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan kathiran mubarakan fihi. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. Tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani, tukiongozwa na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, darsa letu bado linaendelea katika Suratu Tauba, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali zetu hizi azijaalie miongoni mwa amali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziridhia na zitakazokuwa sababu ya kupata radhi zake akhira tunakokwenda. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Kama ilivyoelezwa katika sababu nuzuli kwamba Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ambaye yeye ndiyo kiongozi wa wanafiki wote duniani, Abdullah ibn Ubay ibn Salul baada ya kufa kijana wake alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kijana wake alikuwa mu'min mwenye ikhlas. Kwa hivyo alitambua na kujua thamani ya vitu vilivyomzunguka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo alikuja kwa Bwana Mtume kumuomba ampe kanzu yake, ili kanzu hiyo huyu kijana akaifanye kuwa ni sanda ya baba yake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutaka kumhuzunisha sahaba wake, akatoa kanzu akampa sahaba wake ili ikatumike kuwa sanda ya kumzikia baba huyo ambaye ni mnafiki. Kama kwamba haikutosha, kijana huyu akamuomba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Asimame nyuma ya jeneza la baba yake kwa maana ya kumswalia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa tayari kufanya hivyo. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wa ardahu alimuuliza Bwana Mtume, ya Rasulallahi, ala aduwillahi tusalli, ewe mjumbe wa Allah, ni juu ya huyu adui wa Mwenyezi Mungu unamswalia? Mtume akamjibu sahaba wake Umari akasema, akhir anni ya Umar, kuwa mbali na mimi Umar katika hili. Inni khuyirtu, mimi nimepewa khiari. Fakhtartu, nikakhiari mimi kumuombea huyu. Faqila li, khiari niliyopewa na Allah ameniambia, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, waombee msamaha au usiwaombee msamaha. Hata ukiwaombea msamaha mara 70, Allah tabaraka wa taala hakuwa mwenye kuwasamehe. Kwa hivyo mimi sijakatazwa kuwaombea, kuwatakia msamaha, na mimi nimechagua hili la kumtakia msamaha. Na lau ningelikuwa ninajua kama nitaleta istighfari mara ngapi bwana mkubwa huyu atasamehewa, basi mimi ningelileta istighfari na dua hizo ili huyu bwana asamehewe. Akamsalia, baadaye akaongozana na jeneza mpaka akafika malaloni. Alipofika malaloni, Jibril akapelekwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na ujumbe unaosema, wala tusalli ala ahadin minhum mat, kwa watu wenye sifa kama za Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kwa yoyote atakayekufa Muhammad usisimame kumswalia. Sasa limekuja katazo rasmi kwamba haiwezekani kwa Muislamu kumuombea dua kafiri wakati huyo kafiri akiwa amekufa. Anaweza kuombewa dua kafiri akiwa bado hajafa, ili Mwenyezi Mungu amtoe katika ukafiri, kama ilivyoswibu dua ya Bwana Mtume kwa kumuomba Mwenyezi Mungu amlete katika Uislamu mmoja wa maumari wawili. Mmoja wa maumari wawili ni Umar ibn al-Khattabi na Amr ibn Hisham. Hawa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuomba Mwenyezi Mungu angalau mmoja wao aje huku ili Uislamu uweze kuimarika na kupata nguvu. Dua ikaelekezwa kwa Umar ibn al-Khattabi, akaingia katika Uislamu. Kwa hivyo kumuombea dua kafiri akiwa yuko hai si vibaya, ni haramu kumuombea dua la msamaha na istighfari akiwa ameshakufa. Tayib, aya inasema wala tusalli ala ahadin, la lamu nahiya wanahyu yaktadhi tahrim. Kwa hivyo aya inatufahamisha ni haramu kusimama nyuma ya kafiri kumwombea dua. Wala tusalli ala ahadin minhum minal munafiqina wal kafirina mat, Atakayekufa abada milele. Wala taqum ala qabrihi, sio tu kumswalia na kumtakia msamaha, hata katika kaburi lake usihudhurie. Kuhudhuria kwako ya Rasulallah mahala popote, mahala hapo hupatikana rehma za Allah. Watu wa Makka na inadi na jeuri na vituko walivyomfanyia Bwana Mtume mpaka kuweka mikakati ya kutaka kumuua, lakini Allah anateremsha, Allah aya anasema, ma kana Allahu liyuadhibahum, Mungu hayuko tayari kuwaadhibu watu wa Maka, wa anta fihim, ikiwa wewe bado mkazi wa Maka. Kwa sababu gani? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kuwepo kwako katika mji wa Maka kunazuia makafiri hawa wasiangamizwe. Kwa hivyo anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala taqum ala qabrihi, usisimame katika kaburi ya kafiri yoyote na mnafiki yoyote. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, kwa sababu wao wamemkataa Mungu, wao wamemkataa mtume wake. Wamatu, wamefika kufa, wahum fasiqun, ili hali wakiwa wahuni waliotoka katika twaa za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo hawa usiwaombee. Baada ya kuteremshwa kwa aya hiyo, imekuja habari kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja alimwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, Hudhaifa ibn al-Yamani, huyu ni sahaba wa Bwana Mtume na anajulikana ni msiri wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba sahaba huyu aliambiwa na Bwana Mtume, mimi nataka kukunong'oneza na kukupa taarifa, inni musirrun ilaika sirra, Hudhaifa, nataka kukupa siri, fala tadhkuruhu li ahadin, siri hiyo usimzungumze mtu yoyote, usimzungumze mtu yoyote. Mtume akamwambia, inni nuhitu an usallia ala fulanin wa fulanin wa fulanin lirahati dhawi adadin minal munafiqina, kundi la wanafiki wana idadi maalum. Akatajiwa Hudhaifa ibn al-Yaman kwamba hao wote niliyokutajia ni wanafiki, lakini usimueleze mtu yoyote. Walidhalika, kwa sababu ya kuwa Hudhaifa anajua siri hii kwamba katika maswahaba hawa walikuwa wanajichanganya watu wengine wanafiki, ikawa Sayyidina Umar anamuuliza Hudhaifa ibn al-Yaman, as'aluka billah, na kuomba kwa ajili ya Allah Hudhaifa, hal addani Rasulullah, je, katika hao aliowahisabu Bwana Mtume na mimi amenihisabu minal munafiqina? Maana yake Omari amembembeleza Hudhaifa, nitajie hao wanafiki. Akamwambia siko tayari kuitangaza siri ya Bwana Mtume. Basi mwisho akawa anamwambia, je, mimi katika hao wanafiki amenitaja? Akamwambia hapana.
Sasa Omar ikawa kukitokea maziko anauliza Hudhaifa huko mazikoni yupo? Ikiwa Hudhaifa ibnul Yamani kaenda na Omar anakwenda, anajua huyo sio mnafiki. Akiambiwa Hudhaifa hayupo, na Omar haendi katika maziko hayo. Tayib, wala tusalli ala ahadin. Swala kwa maana ya kilugha addua, kwa maana ya kilugha addua. Tukija katika maana hiyo ni haramu kumwombea dua kafiri. Wala tusalli ala ahadin minhum mata ahada, ay la abada, ay la tusalli ya Muhammad ala ahadin min haulai almunafiqina idha mata, pale anapokufa. Lianna salataka rahmatun, kwa sababu swala yako ni rehma. Wahum, na makafiri wanafiki, laisu ahlan lirrahmati, sio watu wanaostahiki kupata rehma. Kwa hivyo kafiri haitwi marehemu, mnafiki haitwi marhum. Sawa, anayeitwa marhum ni maiti wa Kiislamu, ndio ambaye wa kurehemewa. Tayib, innahum kafaru billahi wa rasulihi. Kama suala lipo la kuulizwa, kwa nini hawa wasisaliwe? Kwa nini hawa wasiombewe? Illa ni hiyo, innahum liannahum, kwa sababu wanafiki na makafiri, kafaru billahi, wao wamemkataa Mungu, wamekwenda kinyume na amri zake, wa rasulihi, wamemkataa mtume wake, wamekwenda kinyume na miongozo aliyokuja nayo. Aili annahum kanu fi hayatihim, sababu ni kwamba walikuwa katika uhai wao munafiqina, walikuwa wanafiki. Yadhharuna al-imana wa yubtinuna al-kufra, walikuwa wanadhihirisha imani lakini ndani ya nyoyo zao kuna ukafiri. Hii ndiyo sababu iliyopelekea wasiombewe rehma. Sasa kama kuna kitu kinaitwa mafuhumu mukhalafa katika usulul fiqhi, ikiwa makafiri sababu ya kuwa wasiombewe dua, matu wa hum kuffar kafaru billahi wa rasuli, kinyume chake watakaokufa na imani ni watu wa kuombewa dua, ni watu wa kutakiwa istighfari. Ndiyo maana Mtume alikuwa anapofika malaloni anawaambia maswahaba, istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha ndugu yenu, fa innahu alana yusalu, ndugu yenu hivi sasa anaulizwa. Kwa hivyo muombeeni msamaha kwa Allah. Kwa hivyo kuombewa msamaha mtu inakubalika kwa hadithi hiyo sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kuombewa msamaha mtu sio katika amali zake, kama ikiwa tumesimama idha mata ibnu adama nqataa amaluhu, kuombewa msamaha na Waislamu sio katika amali zake. Hiyo moja. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikwenda kumzika yule mama aliyokuwa anafagia katika msikiti wake. Baada ya kuwa hamuoni, akamuuliza yule mama yuko wapi? Akaambiwa matat. Akawambia, kwa nini hamkunipa taarifa na mimi nikashiriki katika maziko yake? Naomba munifahamishe lilipo kaburi lake.
Mtume akaongozana na baadhi ya maswahaba zake, walipofika kaburini wakapanga safu, Mtume akamswalia yule mama. Baada ya kwisha kumswalia akatamka maneno haya: makaburi haya yote hapa yalikuwa ndani yake mmejaa viza, lakini makaburi yote haya yatapata nuru kwa baraka ya swala yangu niliyomswalia bibi huyu. Kwa hivyo majirani wamefaidika na ujio wa Bwana Mtume kupitia huyu mama, na wao makaburi yao wamepata umeme. Umefahamu eh? Waweza ukajenga kichaka punda huko, umeme kuuvuta nguzo 10 tabu, lakini akaja akajenga tajiri kule akaleta nguzo 15 kwa sababu yeye yuko mbele zaidi ya wewe, na wewe umeme si utapata. Anafaidika na amali zisizokuwa zao wale maswahaba. Tulizungumza tuombeane, hakuna aliyo mzima jamani, hakuna aliyo salama. Ndio maana Mtume anawaagiza maneno haya kwa maswahaba, mtakieni istighfari mwenzenu. Ikiwa sahaba ndiyo anayetakiwa msamaha, mimi na wewe je? Tunafahamiana. Innahum kafaru billahi wa rasuli. Kinachokataza tusiwaombee dua wasiokuwa Waislamu ni hicho, liannahum kanu fi hayatihim munafiqina yadhharuna au yudhhiruna al-imana wa yubtinuna al-kufra, wanadhihirisha imani wanauficha ukafiri. Wamatu, wamefika kufa, wahum, ili hali watu hao fasiquna, wakiwa nje ya taa ya Mwenyezi Mungu. Ay wamatu wahum ala nifaqihim kharijuna minal islami mutamarriduna, wakifanya jeuri fil isyani. Nazalat fi ibni Saluli, aya hii iliteremka kwa huyo Abdullah ibn Salul. Tayib, wala tuujibuka amwaluhum, mali za makafiri zisikupendeze, zisikuvutie, usizione zamana. Wala tuujibuka amwaluhum, mali zao zisikuvutie, vyeo vyao visikuvutie, madaraka yao yasikuvutie. Wala auladuhum, wala usishughulishwe na watoto wao. Mali zenyewe za haramu, watoto wenyewe wamezaliwa kwa njia za haramu, wamekuzwa kwa mali za haramu, hawana ubora wowote watoto hao. Kwa hivyo hawana faida watoto kama hao. La tuujibuka amwaluhum wala auladuhum, ay la tastahsin, usizione nzuri ma an'ama bihi alaihim, zile alizozineemesha kwao juu lao, minal amwali, katika mali, wal auladi, wala usishughulike na watoto wao, wala usishughulike na mali. Mali ikiwa ya haramu haina maana yoyote. Tumemuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamzungumza yule mtu ashghatha aghabara yutilu safara yarfau yadaihi, ananyanyua mikono yake, thumma yaqulu ya Rab ya Rabbi. Mtume anasema anna yustajaba lahu, hawezi kujibiwa. Vipi ajibiwe mtu kama huyo? Wa mat'amuhu haram, chakula alichokula cha kupata nguvu kunyanyua mikono yake ni chakula cha haramu. Wa malbasuhu haram, mavazi aliyovaa Ni mavazi ya haramu yaliyomstiri wakati wa kuomba dua, lakini waghudhia, yeye mwenyewe toka analelewa, ghudhia bilharam, amelelewa kwa vyakula vilivyochumwa kwa njia za haramu. Anna yustajaba, hawezi kujibiwa dua mtu yoyote anayekula haramu. Hawezi kujibiwa dua mtu yoyote anayevaa haramu. Hawezi kujibiwa dua mtu yoyote aliyolelewa katika vyakula vya haramu. Sasa vyakula vya haramu vinakuwaje? Umeongeza sifuri ofisini. Vyakula vya haramu vinakuwaje? Uko katika madaraka, lakini madaraka umeiba, alafu unalipwa. Elewa, bado hicho ni chakula cha haramu, mshahara unaopata. Huwezi kujibiwa Waislamu. Haya ni maneno ya Mtume. Tunafahamiana? Kwa hivyo kabla hujanyanyua mikono yako kumuelekea Allah, angalia chakula ulichokula, angalia mavazi uliyovaa, ndio unyanyue mikono kumuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine twaona tunaomba sana, lakini dua zinakuja sifuri. Kwa sababu gani? Mat'amuna, malbasuna, mashrabuna wa ghudhina bilharam, anna yustajabu lana. Vipi tutajibiwa dua zetu? Hili lifahamike. Nafasi yoyote ukifanya manyung'unyu manyang'anya, labda umemuua mtu, ndio kile cheo ukapewa wewe ofisini, ukurugenzi, ulikuwa unautolea macho, ukamfanyia mwenzio madudu, ukenda ukamzikia mbuzi ajafa, na yeye akaondoka pale, ukapewa wewe kile cheo kwa manyung'unyu manyang'anya. Mshahara utakao upata hapo, madam cheo chenyewe umekifika kwa njia ya haramu, mshahara huo kwako ni haramu, na hata ukifanya ibada haipokelewi, na nguo ukinunua zitakuwa za haramu, na mshahara huo ukilishia wakezo na watoto wako itakuwa haramu. Ndio yule bwana mkubwa alipita katika mitende ya watu, akachukua tende akala. Aliporudi nyumbani, mama kakaa vizuri, akaamua kwenda mjini. Mungu akamtihani siku ile, akapata ujauzito yule mama. Alipozaliwa yule mtoto, wakawa wanacheza cheza na watoto wenzake, yasemekana kijimpira, sijui wakati huo ilikuwa sahihi, ukaongoza pale alipokaa Bwana Mtume na maswahaba zake. Mtume akasema huo haji kuuokota isipokuwa mwana haramu. Maswahaba wameganda, wale watoto wanawajua ni watoto wao, nani mwana haramu atakaye kuja pale? Walivyokuwa wakidhani wao mwana haramu ni yule ambaye mama amekwenda kutia goli la mkono. Anasema goli la mkono wakati mwingine linafaa, unaweza ukatubia usoni. Umefahamu, kama Diego Maradona vile. Si alikuja kuwaomba radhi Uingereza, jamani nisameheni, lakini wao washachukua kombe la dunia. Uongo bwana. Taib, basi ni hivyo, watu wamekaa wanaangalia mtoto gani, hatimaye mtoto huyo anakuja kuokota, baba yuko pale pale, akasema atanitambua mama yake. Kadai kubugabuga pale, kubugibugi kidogo, kachomoka fya, utaniambia haiwezekani, umeniibia, si mwaminifu, talaka zinataka kutoka, kipi? Kwani Mtume kasema mtoto huyu mwana haramu, mimi sijafanya zina. Kesi ikafika kwa Bwana Mtume. Sasa ambiwa sio kwamba kenda kuzini hivyo, wewe ulikomalia kwenda mjini kwa tende iliyokuwa sio yako. Kwa hivyo mtoto huyu amezaliwa na chakula cha haramu, ndio mwana wa haramu. Tumefahamiana? Au watoto wetu sijui kwa hali hiyo ndio maana haisikii. Taib, Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasuli wamatu, wamefika kufa, wahum fasiqun, hali ya kuwa bado ni makafiri, hawakutubia, hawakutubia. Wala tuujibuka amwaluhum, mali zao makafiri zisikutoe roho. Yani usihuzunike kwa kuliona jitu dhalimu lina mali. Wala tuujibuka amwaluhum wa auladuhum, ay la tastahsin ma an'amna alayhi bihi alayhim, kile tulichowaneemesha kwalo juu lao, minal amwali wal auladi. Kwa nini ya Rabbi? Anasema innama yuridu Allahu, hakika si vingine alichokikusudia Allah, an yuadhibahum biha, kuwachoma kupitia hizo mali, kuwachoma kupitia hao watoto. Mali zao ndio zitakuwa sababu za wao kuchomwa moto, na watoto wao itakuwa ndio sababu ya wao kuchomwa moto. Innama adatu hasri, hakika si vingine alichokikusudia Allah, yuridu Allahu, anataka Mwenyezi Mungu, ayuadhibahum biha, anataka kuwaadhibu kupitia mali hizo na watoto hao, fil hayati dunya, kwanza hapa hapa duniani. Ay la yuridu bihimul khaira, kwa mali walizonazo makafiri na madhalimu, usifikiri Mungu anawatakia kheri watoto walionao madhalimu, hata wakawasomesha nchi za nje, maadamu ni pesa za wizi, sio kwamba Mungu anawatakia kheri. Usije ukafikiria hivyo. La yuridu Allahu bihimul khaira, Mungu hawatakii kheri hao. Innama yuridu an yuadhibahum biha fi dunya bilmasaibi, kupitia mali zao watafikwa na misiba, kupitia mali zao wanakabati, watapata matatizo makubwa kupitia watoto na mali zao. Lakini kwa kuwa watakuwa wanashughulika na mali na watoto, watazhaka anfusuhum, Mungu anataka wazame katika mali, wazame kushughulikia watoto, ifike wakati wa kuondoka roho, wahum kafirun, bado wao wakiwa ni makafiri, hawana muda wa kuangalia mambo ya akhera yao. Akili zao na mawazo yao yagande katika pesa, yagande katika mali, yagande katika vyeo, yagande katika ukubwa, mpaka mtu anatembea kwa ukongoja, bado hajafikiria maandalizi ya safari ya akhera. Anataka Mwenyezi Mungu kuwaadhibu kupitia mali hizo na watoto wao. Kwa hivyo usishughulike Muislamu ukaliona jitu dhalim lina mali, ukaliona jitu dhalim lina watoto, alafu kila anayekuja kidato cha sita chuo, kila anayekuja kidato cha sita chuo, ukadhani watoto wa mule Mungu anawapenda sana, kumbe baba yao jizi, Mungu amelisukumia hizo mali ili apate kumuadhibu hapa duniani na huko akhera anakokwenda. Kwa sababu gani? Watazhaka anfusuhum, anataka ifike mahala zinatoka roho zao, wahum kafirun. Kwa nini wanakuwa makafiri? Siku zote watakuwa wanahangaikia mali zao, watoto wao na shughuli zao za kidunia. Hawana maandalizi, hawana muda wa kujipanga kwa ajili ya kuiandaa akhera yao. Kwa hivyo la tuujibuka amwalu. Tumefahamiana eh? Waweza ukayaona kama maneno magumu kidogo, lakini wenzetu wanakula mapema hivyo. Usishughulike kula mapema kama wanakula makaa ya moto.
Umefahamu eh? We chelewa kula, tafuna shelisheli. Kama unatafuna shelisheli la halali, lako ni bora kuliko anayekula nyama ya ngamia kama ya haramu. Watazhaka anfusuhum wa hum kafirun, ay takhruja arwahuhum, wayamutu, wafike kufa ala alkufri, wafe na ukafiri, mushtaghilina bitamatui, hali ya kuwa wao wameshughulika na kustarehe na kuneemeka, bil amwali wal auladi, kwa mali na watoto, wafurahi na hizo, washughulike na hizo. Ani nadhari, wakose kuangalia, wakose kutadabbar, wakose kuzingatia. Watadabbur fil awaqib, wasipate muda ya kuangalia mwisho wao, mwisho utakuwaje? Watu unawaona leo mipango yao yote iko duniani, tena wana mikakati mizuri ya dunia. Kama mtu mwenye mali yake hataki kufilisika, anapanga mikakati yote. Kama mtu ana madaraka yake hataki kutoka katika madaraka hayo, anapanga mikakati yote kuliko Firauni. Maana Firauni alipanga mikakati mpaka akaona naweza nikanyang'anywa madaraka yangu. Ukutulu abnaahum, waueni watoto wao wa kiume. Si tumeambiwa watoto wa kiume ndo watakao kuja kuchukua madaraka katika nchi hii? Basi waueni hao watoto wa kiume. Ikaingiwa sasa wanauliwa watoto wa kiume kuulinda utawala wa Firauni. Katika Al-Qasas Mungu anasema wanuridu an namunna ala alladhina studhifu, umefika wakati sasa wale wanyonge tunataka tuwaweke juu. Wanuri ya Firauna wa Hamana wa junudahuma ma kanu yahdharun, tunataka tumuonyeshe Firaun na Haman kwamba kuua, kutesa, kunyang'anya hakuna mwisho mwema. Mungu akitaka nafasi atakunyang'anyeni, awapeni wengine. Utaua wengi, lakini alafu Mungu atawapa wengine. Na hivyo ndivyo ilivyo ikaja. Musa akachukua nafasi ya uongozi katika Misri. Tunafahamiana? Tunakwambia hivyo kama una fikra na mawazo, ufanye vovote vile ufike katika utajiri, ufanye vovote vile ufike katika utawala, hata kama kwa njia iliyokuwa sio, usifanye hivyo. Anayewafikisha watu katika utawala, anayewafikisha watu katika mali ni Allah tabaraka wa taala. Sawa? Tayib. Kwa hivyo watazhaka anfusuhum wa hum kafirun, anataka iwe hivyo. Wa idha unzilati suratun, inapoteremshwa sura, an aminu billahi, sura ikawa ina maelekezo, muaminini Allah mtukufu subhana, muaminini kwa imani ya tauhidi, la tushiriku billahi shay'a, msimshirikishe. Wajahidu, ikawa inaelekeza simameni kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, maa rasulihi, msimame pamoja na mtume wake. Ikishuka aya inasema hivyo, istaadhanaka ulutauli minhum, wale walio na uwezo wa kiafya, walio na uwezo wa kinguvu, walio na uwezo wa kimali, ndio wanakuja mwanzo kwa Bwana Mtume. Mimi nyumbani kwangu hakuna mtu na mke wangu mjamzito, kwa hivyo naomba uniruhusu nisiende vitani. Shafahamu eh? Anasema hivyo, anaomba udhuru ili asiende katika jihadi kuipigania dini ya Allah. Tayib, wa idha unzilati sura antankiru litafkhim, atankiru litafkhim, suratun, iyo tun imekuja nakra hiyo litafkhim, kwa ajili ya tafkhim, kuifanya sura ikiteremka inakuwa sura tofauti na sura hizi zinazo za kidunia dunia, sura fulani jambo fulani. Sura ya Qur'ani, suratun, hiyo sura ni sura.
Sawa, ina makubwa ndani yake, ndio ikaletwa hiyo tanwini hiyo, atankiru hiyo nakra hiyo, suratun idha unzilati suratun, atankir litafkhim, aiwa idha unzilati suratun jalilatu sha'ani, ikiteremshwa sura iliyo na utukufu wa hali ya juu, ndani yake ikawa ina maagizo, inasema an aminu billahi. Maagizo yakaja ili mkitaka salama muaminini Allah tabaraka wa taala, tekelezeni amri zake Allah tabaraka wa taala, yaepukeni makatazo yake Allah tabaraka wa taala. Ndio an aminu billahi wajahidu, maagizo yakaja, piganeni jihadi, iteteeni dini ya Allah maa rasulihi, pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hata leo sisi bado tunatakiwa kupigana jihadi, tusimame pamoja na Bwana Mtume, hata kama hatuna uwezo wa kuchukua silaha, kwa sababu hatuna kiongozi wa Islamu wa kusimama eti tukapigane na makafiri, kiongozi hatuna. Jihadi tulionayo kama Waislamu, tupambane yale yaliyo haramu siye tusiyafanye, na yale yaliyoyawajibisha Allah tuyatekeleze kwa nguvu zote. Zile alama na ishara za Uislamu, kwa mfano katika nchi yetu ya Zanzibar, zionekane, ndio jihadi iliyobaki sasa hivi hiyo. Lakini hata jihadi hiyo sasa tunashindwa. Tunashindwa kwa sababu gani? Waislamu wanataka mambo ya Mungu, watu wa dunia yale mambo ya Mungu ndio adui zao, ndio wasioyataka, wanayaona yanawanyima maendeleo. Tukisema riba haram, watu wa dunia wanaipigia upatu. Riba ndiyo itakutoeni katika unyonge. Anzisheni vikundi vya mikopo mpate kukopeshwa. Hizo zote ni riba, na hatuwezi kufanikiwa, hatufanikiwi katika muamala wowote ambao ndani yake mna riba. Hatwendi, hatwendi, sema hatwendi. Na wala usikope ukadhani utafanya biashara utoke, na kama utatoka, elewa ndiyo mali hizo anakutaka Mungu uende nazo motoni. Wa ahalla Allahu riba albai'a wa harrama riba, na huko akasema yamhaku Allahu riba wa yurbi sadaqat. Katika muamala wa riba wowote Mwenyezi Mungu anafuta baraka, hauwezi kwenda. Ndio majumba mengi yameuzwa, umefahamu, kwa kushindwa kulipa mikopo ya riba. Kila uchochoro leo riba. Mama anayeuza urojo ana mkopo wa riba, mama anayechoma maandazi ana mkopo wa riba. Haramu imeshuka mpaka katika muuza malai. Lai unalinunua msingi wake wa riba. Hatwendi na hatufanikiwi. Lakini jihadi iliyokuwa imebaki kwetu sisi, yale ya haramu kuyapiga vita kwa kutokufanya. Hatuna uwezo tena wa kuchukua panga wala bunduki, kwa sababu Waislamu ni mayatima, hatuna kiongozi wa dini. Sawa, tunao wale wa kusema talaka imeswihi au haikuswihi, lakini kiongozi wa dini kuisimamia dini na kuipigania dini hayupo tena, mpaka amlete Mwenyezi Mungu Nabii Allahi Isa. Umefahamu eh? Tayib. An aminu billahi wajahidu maa rasulihi, pamoja na mtume wake. Ai bi an aminu billahi bisidiqin wa yaqinin, mumuamini Mwenyezi Mungu kwa ukweli na kwa yakini hasa. Mukiamini hapo ndipo mahala peke yake tutakapoweza kufanikiwa. Wajahidu maa rasulillah, simameni pamoja na mjumbe wa Allah, linusratil haqi, kwa ajili ya kuinusuru haki ambayo ni Uislamu, wa izazi din, na kuipa heshima dini ya Uislamu. Nani leo anasimama kuipa izazi dini ya Uislamu? Nani? Hakuna, hakuna Waislamu.
Anayesomesha anasomesha kwa kuangalia kona zote, nipiteje. Yeye ndo anayesema haki, yeye anazungumza maneno ya Mungu, lakini yeye ndio anayekaa na udhu kamili kuliangalia neno gani la kusema, neno gani halitatafsiriwa mara ya pili. Anakaa hivyo. Lakini wale wanaofanya maasi wanafanya maasi dhahiri shahir, wazi, hakuna tatizo lolote. Tunafahamiana? Tayib. Sasa ndio Allah anasema ikija aya kama hiyo, istaadhanaka ulu tauli, wale waliokuwa na nguvu, wale waliokuwa na uwezo, wao ndio wanakuja kukutaka ruhusa, minhum, katika wao, ai istaadhanaka fi takhallufi, wanakuja kukutaka idhni katika kubaki nyuma. Akina nani? Ulul ghina, wale wenye uwezo, matajiri, walmali lkathir, na mali nyingi. Waqalu, wanasema katika kutaka ruhusa kwao, dharna, ndio tuache, tupe udhuru, nakum maa alqaidin, tuwe pamoja na wale wanaobaki majumbani kwa sababu ya dharura. Aidaana nakum maa alladhina, tubaki pamoja na wale ambao kwamba lam yakhruju lilghazwi, hawakutoka kwa ajili ya vita. Wakaadu liudhurin, wakabaki nyumbani kwa ajili ya dharura. Qala taala, mtukufu subhana anasema takbihan lahum, kwa ajili ya kuwakebehi na kusema hawa sio watu wa maana, wadhamman, na kuwatukana. Anasema radhu, wameridhika wao wenyewe. Radhu, wameridhika wao wenyewe, ndipo anasema Allah wameridhika bi an yakunu, kwamba wao wako tayari wawe ma'al khawalifi, pamoja na wale kiasili wanabaki nyumbani, hawendi vitani. Watu gani hao? Akina mama hao, Katika Uislamu akina mama hawendi jihadi, sawa, katika Uislamu. Lakini katika dunia isiyokuwa ya Kiislamu akina mama wanapelekwa kule kule ili wapiganaji wakina baba wakiwa na hamu wasifikirie kurudi nyumbani. Umefahamu bwana? Umeelewa lililokusudiwa? Radhu, wameridhika bi an yakunu ma'al khawalifi, ay radhu bi an yakunu ma'a nisai, wameridhika wawe pamoja na wanawake, walmardha, na wagonjwa, walajaza, na wale vikongwe vya juzi wale, alladhina takhallafu fil buyuti, ambao huwa wanabaki nyuma hawa majumbani. Sawa. Kwa sababu hiyo basi, watabaa ala qulubihim, watubia Naam, watubia. Na kwa sababu hiyo Allah anasema tubia, pamegongwa muhuri wa upotevu, tubia, pamegongwa muhuri wa hilaki, tubia, pameshagongwa muhuri kuwa wao ni watu wa motoni. Ala qulubihim, ndani ya nyoyo zao, ay khatama alaiha, kagonga muhuri katika nyoyo. Fahum la yafqahun, huna neno la kuambia hao wakakuelewa. Katika mambo ya dini huna neno la kuambia wakakuelewa. Jamani, tuna shida hii katika Uislamu, hawakuelewi. Jamani, hili linaharibu dini yetu, hawakuelewi. Jamani, dini inapotea haisomwi, hawakuelewi. Kwa sababu gani? Tubia ala qulubihim, barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mungu atuhifadhi, Mungu atulinde, Mungu atusimamie, usije ukagongwa muhuri kama huo katika nyoyo zetu. Hatari hiyo, hatari hiyo.
Hapasikiliwi tena mambo ya Mungu, hayaaminiki tena mambo ya Mungu. Watu wanaona yao ndiyo yenye faida. Ukimwambia usifanye hivyo haramu, anaweza akakuchukulia wewe kuwa ni adui. Anasema sema sana huyu, anaijua sana dini yeye. Umefahamu kwa nini? Tubia ala qulubihim, tayari pameshagongwa muhuri katika nyoyo zao. Sasa pakigongwa muhuri kinatokea nini? Fahum la yafqahun. Kwa sababu hiyo alfau faul sabawia, fahum, kwa sababu hiyo wao la yafqahun, wambie utakavyowaambia hawakufahamu, hawajui, hawaelekei, kwa sababu ya mihuri ya upotevu ishagongwa katika nyoyo zao. Ai la yafqahuna ma fil jihadi wa taati rasul, hawajui faida iliyoko katika jihadi, hawajui faida iliyoko kumfuata mtume, hawajui faida iliyoko katika kuitafuta akhera, wao hawajui, hawajui, wamezama na dunia yao. Tayib, mina saadati, kuna faida ya ubwana. Ukimfuata mtume utakuwa bwana duniani, utakuwa bwana kaburini, utakuwa bwana akhera. Ukimfuata mtume utatukuka duniani, utatukuka kaburini, utatukuka akhera. Ukimfuata mtume sallallahu alayhi wasallam utakuwa na heshima. Ukimfuata mtume, Mwenyezi Mungu anatangaza mbinguni kumtangazia Jibril, ya Jibril, inni uhibbu fulan, mimi nampenda fulani kwa sababu anampenda mtume wangu, anaishi na mafunzo ya mtume wangu. Tukisema kumpenda mtume, hatuzungumzi kusema mimi nampenda mtume. Afualuka ndivyo vitakavyotueleza sisi wewe unampenda mtume, matendo yako. Tumefahamiana eh? Tulikuwa darasa la akina mama kule leo, tukasoma aya ile katika sura gani? Al-Ankabuti. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mayahudi na Manaswara wajadiluhum billati hiya ahsan, hawa katika kuwalingania katika da'wa, hawa usiwatukane, hawa usiwatolee maneno makali. Mayahudi na Manaswara hawa wana historia ya kuijua dini, hawa wana historia ya kuwajua mitume hawa. Kwa hivyo hawa walinganie kwa njia iliyo nzuri, sawa eh? Billati hiya ahsan, kwa njia iliyo nzuri. Lakini ile aya kule mbele, kabla ya yote anaambiwa Bwana Mtume wakul, wewe mwenyewe, au imekuja wakulu, semeni amanna, sisi wenyewe kwanza kabla ya kukulinganieni nyinyi tumeamini. Sisi wenyewe tumeamini. Na hii kusema tumeamini, hatuzungumzi tumeamini kwa mdomo, matendo yetu yawafahamishe watu sisi tumeamini. Zanzibar yetu tuambie watu sisi tumeamini, sisi wastaarabu, sisi watu wa dini, sisi watu wa mtume. Haya tunawaambia kwa matendo. Hatukai katika jukwaa tukawaambia sisi bwana 99% hapa. Hatuangalii asilimia 99 ya majina, tunaangalia matendo ya Wazanzibari. Kweli asilimia 99? Kwa hivyo kabla hujamlingania ahali wako, mwambie kwanza ana muuminu. Unamwambiaje? Kwa matendo yako.
Kabla hujamlingania mtoto wako mwambie ana mu'minun, alafu ndiyo mtoto wako akuige wewe. Kabla hujamwambia unayemuongoza nataka uwe mwadilifu, nataka uwe muaminifu, mwambie wewe kwanza yule unayetaka kumwambia hayo, mimi muadilifu. Usimwambie kwa maneno, mwambie kwa matendo yako. Sawa? Ndio hivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sio Bwana Mtume alikurupuka tu, nifuateni hivi, nifuateni hivi, bali Bwana Mtume walikuwa wanazifunua kurasa zake wakimwangalia katika ukweli kabla hajawa mtume mkweli, wakimwangalia katika uaminifu, mali zao ziko kwake, wakimwangalia kila kipengele, wakimwangalia. Na hivyo ndivyo anavyotakiwa. Kama mwalimu awe hivyo, kama baba awe hivyo, kama mama awe hivyo, kama kiongozi awe hivyo. Lakini kinyume na hivyo itakuwa ni mazogo tu. Umefahamu? Mazogo yapo. Baba tunapiga kelele kila siku, lakini baba mwenyewe unatoka maskani saa 6 usiku. Mama anasikiwa anakugomba na kukulilia, haki zangu sijazipata, rangi ya mdomo ishaondoka kwa denda, kashalala. Watoto wanasikia, alafu unataka mtoto wako arudi saa 2, atarudi saa 2 vipi? Unanifahamu sijui? Basi hivyo hivyo, kama wewe umefika katika cheo kile kwa kutoa kofia fulana ukatoa rushwa, huyu hapa chini anajua umefika pale kwa rushwa. Kumbe ukitaka ufike pale mpaka utoe nini? Unamkatazaje mtu rushwa? Inakatazika? Sijui mnanifahamu? Tayib, anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ukitaka ubwana umfuate mtume, ubwana wa duniani na akhira. Wama fi takhallufi anhu minashakawa, na hasara iliyoko kubaki nyuma, kumuacha mtume ende vitani wakati huo, hapo jitu linakuwa shakii, linakuwa korofi. Anasema hivyo Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Lakini rasul, lakini mtukufu wa daraja bwana mtume, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja na bwana mtume, jahadu bi amwalihim, wao wamekuwa tayari kuipigania dini ya Allah Mola wao kwa kutoa mali zao, wa anfusihim, na kutoa uhai wao. Allah anawasifu waumini, hiyo ndio sifa yao. Muhammadun Rasulullah walladhina amanu ma'ahu ashiddau ala alkufari ruhamau bainahum. Hawakubali makafiri hawa, hawataki kucheka nao. Ashiddau ala alkufari ruhamau bainahum tarahum rukaan sujadan yabtaghuna waridhiwana, wanataka fadhila na radhi kutoka kwa Allah. Simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi taurat wa mathaluhum fi linjil kazar'in akhraja shat'ahu alaya fastaghaladha fastawa ala suqi yujibu. Sawa eh? Tayib. Sema hivyo, lakini rasulu walladhina amanu ma'ahu, mtume na walioamini pamoja naye wanasimama pamoja, jahadu, wao wako tayari kuipigania dini ya Allah biamwalihim, wako tayari kutoa mali zao, wa anfusihim. Leo Waislamu vyuo vinakufa, nani anajali kuhusu vyuo? Tumeshasema hapa mara nyingi kuhusu vyuo, namna sisi walimu wa vyuoni tunavyobanwa na masomo ya kiskuli. Watoto Jumamosi na Jumapili nao tunawakosa. Watoto siku hizi karibu wote wanatoka saa 1 nyumbani alfajir, wakati wa swala wanachukuliwa na mabasi wanarudi saa 11. Ukiulizwa unaambiwa wanasoma dini. Nikuulize, wanasoma saa ngapi dini?
Mtu mpaka anafika form 4 hajamaliza juzu amma. Kweli tutampata mtu akuja kutuswalisha hapo, wakuja kutusomesha dini yetu hapo? Jamani, walio katika nafasi, iangalieni dini. Dini inaondoka. Watu wasishughulike na wanafunzi wetu kwenda skuli wamevaa mashungi. Yale mashungi maadamu watakuwa hawana dini, siku moja watayachomoa wayatupe huko. Watoto wangapi wa Kizanzibari wanatoka hapa kwenda kusoma hapo Dar es Salaam? Wakifika Dar es Salaam huwezi ukaamini hao wametoka Zanzibar. Kama hujui, nenda chuo kikuu cha Dar es Salaam ukawaone wanao wa Kizanzibari. Kwa sababu gani? Wamekwenda hawana dini, bali walikuwa wanaishi katika kivuli kinachoonyesha kama kwamba pana dini. Mtu mwenye dini, dini isiyoweza kumdefend na kumlinda, huyo hana dini. Lakini tunasema hilo, hakuna anayehusika na hilo linalomuuma. Dini Waislamu inaondoka. Nakwambieni tena kidhati kwa ajili ya Allah, iangalieni misikiti ya Zanzibari yote. Msikiti gani wenye mashehe wanaokaa kusomesha? Upi? Upi msikiti gani? Upi msikiti ule pale? Kwa mfano kwa Boko zamani kulikuwa kuna shekhe yule amefariki, alikuwa anakwenda shekhe kusoma, Shekhe Idris Abdul Wakil, Mungu awarehemu. Alikuwa anaitwa nani, wa Kiboje sijui wa wapi. Kama msikiti wa Jang'ombe labda alikuwa Shekhe Ali Khatibu Mrazi, kama msikiti wa Jeshi labda alikuwa Shekhe Ali Mkumba, kama msikiti wa Kiembe Samaki alikuwa Shekhe Habibu, kama msikiti wa Kwalinatu alikuwa Shekhe Amer Taju Mkubwa. Ebu itizameni hiyo misikiti leo, yuko mwanawazuoni gani? Lakini watu hata hawajali, maskini hawajali. Aladeki tutakwenda kukodi watu wa kuadhini. Hizi siku zinazosogea waadhini tutakwenda kukodi. Si mwalimu khatibu tu hapa anajitolea. Hapa sasa hivi misikiti mingi wanakodiwa watu kwenda kusoma hutuba, na wala hawasomi hutuba kitu, zogo tu. Wallahi wanakodiwa watu kwenda kusoma hutuba. Kama alipi mwalimu khatibu wa kusoma hutuba, basi ndio hapa peponi. Lakini watu wanakodiwa siku hizi bwana kwenda kusoma hutuba. Sasa tutawakodiwa ngapi? Na hatuwezi kupata maimamu, hatuwezi kupata viongozi wa dini yetu, bali tuimarishe kule katika elimu, vyuo. Nani anayeumwa na vyuo? Vinakufa vyuo. Zamani ilikuwa kila nyumba ina chuo, eh? Sasa hivi ukitoka kwa mwalimu waziri unakwenda pale Taveta ndio kipo kidogo, na hapa jamaa yangu hapa hapo kipo hapo kinalegalega nacho. Ukienda watoto wenyewe wa nasari ndio wako pale chuoni. Yaani wale wazee kuhakikisha tu watoto wao wako salama ndio wanawapeleka pale kwa mlezi. Ushafahamu eh? Wakiweza kujiendesha wale watoto wenyewe kukaa nyumbani peke yao, chuoni huwaoni tena. Kwa sababu gani? Baba hashughuliki tena na mama, watoto wao washakuwa wanaweza kujihudumia wenyewe. Lakini pale ana miaka 3 4 anampelekea yaya shaharani. Mie kule najulikana kama yaya. Umefahamu? Kwarara kule. Lakini dini yetu inaporomoka. Wenye uwezo wa kuinusuru dini yetu wapo, kuchukua dhamana ya kuwalipa walimu wa vyuoni wakakaa kuisomesha dini yetu, alafu tukapatiwa nafasi na sisi angalau hiyo Jumamosi tupeni na Jumapili, nayo hiyo imechukuliwa. Siku hizi mtoto akiwa form 4, akiwa darasa la 7, akiwa darasa la 10 lazima uende kambi, darasa la 4 ende kambi eti ya kufanya mtihani. Kwani jamani, bila kambi wanafunzi hawapasi eh? Tumalizie tu haya. Mwenyezi Mungu mwenyewe unashuhudia, kusema ndo tunasema, lakini hatuna sauti. Tayib, anasema lakini rasulu walladhina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika humul khairatu. Allah anasema watu hao ndio kheri zimethibiti kwao. Wa ulaika lahumul khairatu, watu hao wao wameshathibitikiwa na kheri, watu wenye kuipigania dini ya Allah, wenye kusimama pamoja na mtume wa Allah, wenye kuwa na uchungu ya dini ya Allah, wenye kuyaepuka makatazo ya Allah. Lahumul khairatu, khairatu ni jamu, wamethibitikiwa na kheri nyingi za dunia na akhira. Wa ulaika, na watu hao, Humul muflihun, hao ndio waliofanikiwa. Allahumma ja'alna minal muflihin. Aadda Allahu lahum, watu hawa Mungu tayari ameandaa kwa ajili yao jannatin, mabustani, tajiri min tahtiha al-anhar, chini yake inapita mito, khalidina fiha, wakiingia peponi hakuna kutoka, wakiingia peponi hakuna kuzeeka, wakiingia peponi hakuna kuumwa, wakiingia peponi hakuna kuchoka. Khalidina fiha dhalika alfawzu alazim, mafanikio makubwa kabisa ni mtu kupata radhi za Mola wake akaingia peponi. Allahumma ja'alna minal faizin. Inshallah, kwa leo itabidi tusimame hapo. Tunamuomba Allah mtukufu subhana atujaalie na atupendelee na kutuchagua kuwa sisi miongoni mwa wenye kumfuata mtume na wenye kutekeleza yale maelekezo aliyokuja nayo mtume. Atuhifadhi na atulinde Mola wetu, tusitekwe na utamanifu wa dunia, tusitekwe na utamanifu wa mali, tusitekwe na utamanifu wa madaraka. Innahu arhamur rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Naam.